Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu. Tunazungumzia kwamba mume ni neema, anatakiwa afanyiwe mambo mazuri na mkewe, na miongoni mwa mambo ni kumsindikiza mume anapokwenda kazini, mtoe mpaka mlangoni. Tumesema vile vile na kumpokea mume, atakiwa umtoe, alafu vile vile uwe na kitu tabasamu wakati unamtoa mumeo. Sio umenuna nuna tu pale ndani. Tabasamu inaweka nuru katika nyumba, sio kununa. Ukinuna utamweka mume wako katika mazingira mabaya na ile utamu wa ndoa hautapatikana. Unapomwaga mume wako, kuna mambo mengi ambayo yanapatikana hapa. Utakapomwambia kwamba mume wangu na kunasihi na kupana saa tuletee riziki ya halali, utakuwa mmejiepusha na balaa. Mmejiepusha na balaa kubwa. Balaa gani? Balaa ambalo utakuwa umejiepusha nalo wewe ni kuingia motoni. Kwa sababu gani? Mume atakapoleta riziki ya haramu, damu yoyote, nyama yoyote iliyoota ikamea kutokana na riziki ya haramu, annaru aula bihi, basi kuingia motoni ni bora zaidi. Lakini kuna wanawake wala hawajali, almuhimu mume amekwenda kutafuta akaleta, iwe halali iwe haramu, mchanganyiko tu au haramu tupu, we hajali. Hii ni hatari. Mkumbushe mumeo. Wewe hapo nyumbani pia ni daia, lakini wakati wa kumkumbusha ndio ule ambao mnatoka huku unatabasamu, unamshumu, unamwombea dua, unampa na maneno hayo. Lakini cha kusikitisha leo watu, mtu nyumbani kwake anakaa, lakini simu yake mtu haramu, ameipata kwa hela haramu, nguo zake anazovaa hela ya haramu, gari yake hela ya haramu, kiwanja kile alichojenga nyumba pale cha haramu, matofali, chakula chake haramu, vishavu vile vya mkewe vilivyomwagika na kitumbo chake yeye baba mwenye nyumba ni haramu tupu, na anawalisha watoto haramu. Pana usalama hapa kweli kesho bila Mwenyezi Mungu? Lakini mkumbushe mumeo kila mara, mume wangu, riba, hela ya riba hiyo acha kabisa, rushwa acha, kutapeli watu acha, kudanganya watu kama wafanyakazi labda kwenye soko, maembe mazuri kayaweka juu, yale yaliyoharibika kaweka chini, machungwa yale makubwa kaweka juu, chini kaweka vichungwa vimeoza. Usifanye mume wangu hivyo. Mtume asema man ghashana falaisa minna, mwenye kutufanyia adaa udanganyifu si katika sisi. Kwa hiyo haya unatakiwa wewe mke, hii ni dauru yako ya kufanya hivyo, ndio mahala pako. Mwambie kwa maneno mazuri, kwa sauti nzuri, kwa kumbembeleza. Wewe ni daia vile vile, hivyo ndivyo inatakiwa. Alafu vile vile unapofanya mambo haya kumfanyia mume wako, ili uwe ndege wawili kwa jiwe moja, usiache kufanya ikhlas. Fanya mambo haya kwa ikhlas, yani ibtighaa mardhati llah, unafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa sababu gani? Unaweza ukamfanyia mume wako mambo mazuri ya kuridhisha, lakini ikawa mume hana shukurani wala hana wema. Ili uendelee kuyafanya na usione kinyongo ukarudi nyuma, yafanye haya mambo kwa ikhlas. Unapofanya mambo kwa ikhlas, hata kama mume hana shukurani, je, Mungu hana shukurani? Mungu atakulipa. Wewe unachotaka sio upendo wa mume tu, cha kwanza ni radhi za Mungu, kwa sababu wewe hatima ya yote utakufa, utaingizwa kaburini, utafufuliwa, na kesho kuna pepo na moto. Ili uingie peponi, inatakiwa uwe umefanya matendo yako kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kumtii mume, kumfanyia mambo mazuri mume kwa ajili ya Allah, unapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru, ana shukurani, atakulipa. Hata kama mume hapa yeye hana shukurani, unamfanyia mambo mazuri, lakini yeye anakujibu mabaya. Ukimpelekea wema, yeye anakuletea uovu, anakuletea shari. Kwa hiyo kwa kufanya kwako mambo haya kwa ajili ya Mungu, yani kufanya kwa ikhlas, hii itakufanya haya mambo yaone ya kawaida na wala hayatokubabaisha. Lakini unapofanya haya mambo kwa ajili ya kutaka kumridhisha mumeo tu, upate upendo wa mumeo tu, ili upate kulichuna buzi tu, basi saa nyingine buzi halichuniki, ni kali. Sasa pale ndipo unapobaki kunani sasa kuumia, inakuwa kwamba nani, hayo unayoyataka huyapati, thawabu za Mwenyezi Mungu huzipati, kazi yako ni kupata shida tu, waumia roho, mara umepata ugonjwa huu, mara si kuna presha, mara kuna nini. Lakini ukifanya mambo yako kwa ikhlas, mambo safi kabisa. Kwa hiyo ukimuhudumia mumeo, fanya hayo mambo kwa ikhlas. Mambo mengine ambayo hii neema yatakiwa uishukuru, ufanye vipi na ili utamu wa ndoa upatikane? Al-aklu mahu, kula pamoja na mume wako. Yatakiwa ule pamoja na mumeo. Tonge ile unayoinyanyua kumpa mume wako ni thawabu. Lakini wanawake leo, mume akishaingia, akishaweka hicho chakula tena kimya kimya kama vile stuli, maana stuli ndio haisemi, kaweka pale, kaenda kukaa kula na angalia tamthilia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba huu. Lakini mkaribishe mumeo, mwambie mume wangu karibu chakula, na wewe wakaa pale pale. Tonge ya kwanza ile unamlisha mumeo, unamkaribisha vizuri, unamlisha chakula, unapata thawabu na upendo wa mumeo unapatikana pale pale. Lakini wake wa leo sivyo. Mume hata akipaliwa hakuna wa kumpa pole, hata kunawishwa mikono mume hanawishwi. Wanaume wengine wananawishwa mikono wakishakuja wageni. Wageni wakija ndio mume anawishwa mikono, naye asema alhamdulillah, leo nimepata zamu na mimi pamoja na hawa watu wanawishwa mikono. Lakini shemeji atanawishwa mikono, alafu ataambiwa karibu shemeji, jisikie uko nyumbani hapa, wala usio na wasiwasi, shida yoyote. Mpaka mume ajiulize rohoni, mwanamke huyu, mume aumia rohoni. Lakini ingekuwa ni wewe na mumeo, ukamnawisha mikono, mwajisikia raha, ukamlisha tonge ya kwanza, ya pili, ya tatu, thawabu ile, amekaa pale apata raha ya kula, apata na raha ya roho. Uko pale unamnawisha mikono, akimaliza unamkaribisha vizuri, unamfuta mikono, mambo yamekwisha, alhamdulillah. Lakini wanawake wa leo sivyo. Alafu mtu ataka kupendwa, alafu wanadai kwamba kuna makungu, hiyo wamefundishwa na nini. Sana sana ukimwona mwanamke afanya hivi, basi ujue ana kitu anakitaka kwa mumewe. Hili ni tatizo, ni tatizo. Fanyeni mambo kwa ikhlas. Na unapofanya mambo kwa ikhlas kama haya, hata kama mume hajibu mazuri, lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa matendo yako mema haya haya, ya Rabbi, mume wangu haelekei, nikimfanyia mema yanakuwa ni mabaya, na kuomba ya Rabbi, kwa huu wema ninaofanya kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu, kama umeuridhia, mnyoshe mume wangu, mnyoshe mume wangu, ende sawa, twende kama wanavyoishi wenzetu kwa raha, kwa amani, salama salmini. Jambo jingine ambalo inatakiwa huyu mume afanyiwe ni jambo gani? Inatakiwa mwanamke awe na subira, amsubirie mumewe. Mume ni binadamu, ateleza, akosea, kuwa na subira. Na pia subira hiyo yaweza kuwa kama vile wafanya subira kwa ajili ya mtihani. Kweli kuna wanaume wengine ni mtihani. Sasa mtihani wakimbilika? Haukimbiliki. Dawa ya mtihani utaipata wapi? Huwezi ukatoka hapa ukasema waenda hospitali wapi, Mnazi Mmoja labda Zanzibar, au unaenda hospitali sijui kwa dokta nani, waenda kupima kwamba waenda kutaka dawa. Dawa ya nini? Dawa ya mtihani. Utatiwa kamba, utaonekana tahira wewe. Lakini mtihani wataka subira. Mume kama hatulii nyumbani, mume sijui unavyotaka yaende, haendi, kule ni mtihani. Mtihani hauna nembo. Kwa hiyo ni kuvumilia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama mmefanya sijui vikao na nini haviwi, je, Mungu hayawezi? Muombeni Mwenyezi Mungu. Na Mungu, watu wanasema muomba Mungu hachoki. Usichoke ndugu yangu. Jambo jingine ambalo latakiwa mtu mwanamke alifanye kumfanyia mumewe ni baridi, kumwekea baridi au kumwekea joto katika kitanda chake. Nchi tunazoishi kuna wakati zina joto, kuna wakati zina baridi.
Wengine watumia majiko ya mkaa, wengine watumia sijui vitu gani, lakini mimi nasema ili uue ndege wawili kwa jiwe moja na upatikane ule utamu wa ndoa. Siku za baridi, mwanamke kwa mujibu wa madaktari wanasema kwamba mwili wa mwanamke una joto sana. Basi wewe wakati wa kulala kitanda kiko baridi, mwekee mume wako katangawizi awe anakunywa. Wewe wakati ule anakunywa tangawizi, unalala pale kitandani, unalala kwenye kitanda pale, unakaa kwa muda ule ambao atamaliza tangawizi, na wewe tayari pashakuwa vizuri pale, unanyanyuka. Atashangaa kwanza, atambona mke wangu afanya hivi. Mwambia mume wangu, mimi mwili wangu una joto, kwa hiyo sitaki ulale sehemu ya baridi, kwa hiyo nimelala mimi kwanza pale, iondoke ile baridi, papatikane joto, na wewe mume wangu ndio ulale. Haya mambo kama haya ukimfanyia mume hutomkamata. Mume huyo asiyekamatika na mambo kama haya si mume tena, balaa huyo. Hayo ni mambo ndugu yangu yatakiwa ufanye, wala usiende kwa waganga tu nagamba tu nagamba sanga ndima sanga vyozo. Haya ndio mambo ya kuyafanya. Mpendwa mtazamaji, hususan dada, binti, shangazi, mama unayeniangalia popote pale inapotazamwa Africa TV, iwe Muscat, iwe Dubai, iwe Tanzania, iwe Bujumbura, iwe Kongo, mimi nakupa vitu hivi dada yangu, vifanyie kazi inshallah biidhnillah, utaona mambo yako atakavyokuwa, na huku ukijua kwamba mume ni neema, neema yataka kutunzwa, na umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, atakuongezea zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa astaudiukumullah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini.